Yes, bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa Hot Data 24? Kama ambavyo umejionea mwenyewe katika hiyo short clip ambayo nimekuwekea hapo, jukumu letu sisi kama Hot Data 24 ni kuhakikisha kwamba wewe mtu ambaye unatufuatilia au mtu ambaye umetupa muda wako kusikiliza habari zetu, tunakuzungusha sehemu zote ambazo hauwezi kufika au hauna muda wa kufika, sisi tunakupeleka na tunakuonesha kitu gani ambacho kinatokea huko. Sasa hiyo ilikuwa ni live performance ya kwake Harmonize, mtu mzima Konde kutoka Konde Gang au Konde Music Worldwide. Na hapo ambapo umepaona ni sehemu moja ambayo inaitwa Serengeti. Kama ulikuwa unasikiaga tu Serengeti, basi fahamu kwamba hiyo ndio Serengeti ilivyo, na hayo ndivyo mazingira ya Serengeti yalivyo. Kama ulikuwa haujui, basi naomba utambue au naomba ufahamu sasa hivi kwamba hicho ndicho ambacho kipo au hivyo ndivyo ambavyo ilivyo Serengeti. Sasa hivi tupo katika msimu au tupo katika kipindi cha kampeni, na sasa hivi watu wengi wanafanya kampeni na kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi. Tupo katika kipindi cha kampeni na watu wengi wanazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, ambapo alikuwa anazunguka sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania kwa lengo la kutafuta kura au kwa lengo la kuwashawishi wananchi waweze kumpigia kura ili aweze kuchukua uraisi, aweze kuwania uraisi, ambapo mwaka huu 2025 ameikamilisha miaka ambayo alipaswa kuongoza au alitakiwa kuongoza Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Anaikamilisha mwaka huu. Kwa hiyo kama ikitokea amepata uraisi au amewania uraisi, basi tambua ya kwamba itakuwa ni awamu yake ya kwanza. Ambapo kama ikiwa ni awamu yake ya kwanza inamaanisha kwamba 2030 atawania tena uraisi, afu atakuja kumaliza 2035 ndio atamaliza au ndio atatoka madarakani. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo atakuwa amekaa au atakuwa amedumu katika uongozi, sio kidogo wala sio kipolepole. Kwa hiyo bwana Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kuzunguka na Mama Samia na walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza huko. Na lengo na madhumuni ya hawa wasanii kuwepo katika matamasha kama hayo au katika mambo ya kampeni kama haya ni kwa lengo na dhumuni tu kwamba waweze kusogea watu wengi kwa ajili ya kuja kupata sera, lakini pia kwa ajili ya kuja kupata burudani pia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda au ndivyo ambavyo mambo yanafanyika. Wanangu wa Serengeti, najua mlikuwepo hapo na mlipata sera nzuri kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na kazi ni kwenu au jukumu ni la kwenu wenyewe kwamba mtatoa kura au hamtatoa kura. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu. Kikubwa ni kwamba mmeshasikiliza hoja, na licha ya kuwa mmeshasikiliza hoja, mtachagua wenyewe kwamba zinawafaa au haziwafai. So keep watching our update, endelea kutazama taarifa zetu, endelea kutazama mambo kibao ambayo tunayaweka hapa ndani ya Hot Data 24. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi ni time yako sasa hivi, unaweza ukaitumia nafasi hii kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila habari na kila taarifa ambayo tutakuwa tunaiweka hapa ndani ya Hot Data 24 kila siku, kila wakati, kila time, kila muda. Wanyamwezi na wakali wote wako hapa and we are good kukupa wewe update, we are good kukupa wewe burudani. So usiache kutazama taarifa zetu, usiache kutazama update zote ambazo tunaziweka hapa. Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.